Link ili ni yeye aanze kufanya nani zake za kucheza. Bana, tumekutana na Issa Azam Mnyama. Mechi imemalizika dhidi ya Berkane.
Nasikia kelele huko wanalia,
Simba ameweza kupata ushindi wa bao moja. Naona una furaha zaidi na umevaa pofoa. Vipi bwana Issa?
nasikia kelele huko wanalia.
Wakina nani?
Ah, kwani vipi nyama amefanya yake?
Koloba maloba
Oh, kwani vipi nyama amefanya? Kwani vipi? Afu mkwisha naambiwa hawaamini macho yao,
Game kuisha?
Salamu.
hawaamini macho yao.
mimi salamu salamu
Kuna watu waliwapokea watu ya poti, kuna watu walienda kwenye kambi ya hiyo Waarabu.
MC Peti. Kwanza nataka nisikie songi tata.
Bahati mbaya kidogo ilikuwa tumkamate kiongozi wao wa utopolo, anaenda jela.
Songi kutokana na ile pira ambao
Na leo niwape news, niwape za ndani kabisa kutoka kwa Rais Mama Samia, anasema kesho ni likizo.
leo
MC Petit, nataka leo tupe songi moja
Alisema Simba ikishinda ni likizo. Kwa hiyo kesho wote
ambalo wamecheza Simba Sports Club
Likizo ya siku ngapi?
wanafunzi watu kesho
dhidi ya RS Berkane.
Siku ngapi?
lala, siku mbili tu, Jumatatu na Jumanne likizo.
monde trop matata omoto sala
Kwa sababu Simba imekuwa inakabidhiwa kazi za kiserikali, furaha zote za nchi inakabidhiwa Simba.
kita okata po mokili trop matata.
Ilianza na Valentine Day ikamtia mtu goli 7, watu washerehekea Valentine Day.
Wake wazuri kilembo kama we mama ozabie.
Hiyo nyimbo ina maana gani?
Baada ya hapo Simba ikakabidhiwa siku ya kina mama duniani ikampa sumu.
Hiyo wimbo anaongelea juu ya dunia na matatizo yake yaliyomo ndani kama mapenzi.
Leo tena ilikuwa ni wiki ya 4, wiki ya furaha hii.
Wimbo ya Fally Ipupa DiCaprio.
Mwezi wa Simba tena mwezi wa furaha.
Fally ni ndugu yangu. Fally muziki alikuwa anakuwa hamna umeme, anakuwa kwetu.
Kwa kuwa tunahakikisha kila anayekuja hapa yani utafungwa utake usitake, utafungwa tu.
Kwetu vile Kongo,
Na tuambie watu wa
Kongo
Kinshasa,
Mboko
sehemu gani?
Bandal.
wanapokea wageni waone aibu.
Mimi ndio nimekulia huko Kongo.
Hii ni nchi kubwa ya Tanzania.
Mimi nimezaliwa familia
Kuna wananchi na wananchi.
matajiri, watu ya hela. Ni mimi kwetu na Fally
Sisi ndio wananchi,
Kwa nani anamuendesha
mama
tutawabeba
mwenzake? Maana kuna kuta wananchi
ananipeleka Dubai,
Fani sasa.
wanafanya nchi kuendelea.
ndio nimekosa
wananchi. Ukiambiwa lala utalala.
Mimi natia Kongo pekee, kila mmoja yani kuna
Sisi ndio wananchi. Baba, kuanzia kesho ni usafi.
sifa zake. Kuna sehemu ambayo wanaishi wasomi sana, kuna sehemu
Tutaongea Mama kasema
Lakini nao si wanawachagua.
ni matajiri sana.
Nataka mamlaka
Alafu umefeli sasa.
mama sisi ndio
mama.
state
mamlaka.
Umefeli ukaenda Dubai.
nakosea kidogo napo sia juu unatelemka unaona kule mwenye
Furahi. Sidhani kama ukiwa mtu wa Simba
Hebu
mimi ndo nakwambia
kwa furahi tuliokuwa nayo.
tuanguzie basi Petit katika performance katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Morocco.
Yaani hatuelewi tutalala kwenye maji, sisi swimming pool, tutalala barabarani, hatujui. Hawaamini macho yao.
kwanza kitu yote
Hawaamini. Yaani ukishakuwa Simba, maana uko Simba furaha.
nashukuru sana wachungaji, nashukuru
Ukataa Simba ni sawa sawa umekataa furaha maisha.
sana Tanzania yote
Simba ndio kila kitu bro.
Umefanyaje?
kitu ambao ifanya uza muda ibada zote leo Tanzania,
Sio viatu. Usikae sehemu ukajificha kwa mbele, utaonekana tu. Njoo Simba upate burudani.
ibada zao wote leo pamoja na Roma kwa na mita 4
Bao la Sakho unalizungumzia vipi bao lake?
Bao la Sakho,
Maanake katika hatua hii ameonekana
wa Pentecost. Mimi mlokole, ibada wetu si inaisha
bao la Sakho, kama kuna mtu ambaye amefukuzwa kazi, achukue clip ya Sakho
saa 9 saa 10, leo
Leo imeisha saa ngapi?
ampeleke bosi wake.
imeisha saa 7 na yote ili kutoa muda kwa watu yote kukuya kuangalia
Arudi kazini. Usifukuzwa kazi. Kama umefukuzwa kazi kazini, chukua bao la Sakho.
mama watumishi ya Mungu yote leo, hata zile maombi walikuwa leo Wakristo yote leo wameomba sala
Mwambie bosi, nimekuja hapa, bao la Sakho ile hapa. Unaambiwa rudi kazini. Bao la Sakho naombea kazi.
Ipi?
walikuwa wanasema Mungu Baba
Bao la Sakho naondoa harahara, chunusi, ugonjwa sugu, kipira nyenge, naondoa zote.
bariki Simba, wabariki pokea
Bao la Sakho. Na leo mtu umetulia.
kwa ni muda kusema amen, watu yote imebarikiwa. Simba ni timu ambayo,
Jana ndugu zetu wataka waombe hapa mechi yao kutopolo.
Simba ni timu ambayo Mungu anaibariki,
Wakaambiwa kuna shule ya kiserikali.
anabarikiwa siku zote.
Kwa nyie uwezo wenu mwende kule Chamanzi.
Chukia maisha na tena ukichukia
Uwezo ni mdogo. Na nikuibia siri. Ile ndio Yanga sasa. Jana hawajaonga, hawajaroga.
maisha Simba siku ya paki
Ile ndio Yanga sasa jana ile. Ndio Yanga yenyewe ile jana.
Nyingine anakosoa.
leo mama watu wanakuwa Simba itafungwa.
Bro, umeangalia mpira jana Yanga? Wachezaji wote wamecheza wote.
Nimetazama.
Imechukia leo Jumangapi?
Wote mpira mbovu ndio Yanga sasa.
Jumapili.
Jumapili wanachukia, kesho wanaamka wanasikia Simba inaongoza kundi.
Hawajaroga, hawajaonga.
Pia Jumatatu,
Ndio Yanga ile.
Kwa hiyo nataka niambie
Jumanne
Yanga
Yanga
kizuri wanasikia
ikicheza, yani Yanga ikicheza yenyewe kama yenyewe,
kuongoza ligi sio uwezo wake.
klabu bora mwenye dunia.
hamna timu ile kionga.
Jumanne wanachukia,
Fani, utaona ya Yanga nzuri.
unakaa wanasikia tena Simba ndio timu inaongoza kwa utajiri,
Ama ndazimu.
Jumatatu zima
Lakini jana ndio Yanga ile sasa.
wanachukia. Sasa mama, ukichukia Simba
Na wakaambiwa haiwezekani uje ucheze bwana ni mechi hapa. Hii ni mechi ya taifa, mechi kubwa, shughuli hapa.
hiyo ndio kitu ambayo iko. Wanachukia Simba, mwisho siku wanachukia maisha.
Mimi nataka uniibie siri leo, staili gani ambayo inakukosha?
Simba yote ni watu ambao wako kizuri,
Najua wewe upo kwenye entertainment. Staili gani inakukosha ya Mayele, Sakho?
wanaohela sana.
Sakho ana staili nyingi.
Hamna mtu ya Simba maskini, hamna mtu ya Simba
Tena staili gani ambayo wewe huwa inakukosha?
mambo kama hayo.
Nipenda leo ile mara yo.
watu unaona.
Watu wale Sakho huyo.
Unaamini watu wana hela?
Ama hela haifichi.
Yani
Mtu akajificha, hela
Ile alikuwa anasemaje? Yaani alikuwa anasemaje?
yani wanaondoka tena watu hao.
itaongea. Ndio kitu ambacho
Safari tena hiyo.
Sikizana maneno tu.
Hapo hapo. Mtu anatokea papa ananiona mimi, hebu jamani, ni na hela sina hela.
Malayo Simba wale. Safari tena hiyo.
wewe nzuri sana.
Mabuya mwewe hayo. Upandi mwewe.
Ah, kumbe ile ilikuwa inamaanisha ile.
Safari tena.
Iko vizuri sana.
Simba anaondoka tena hao.
Naongelea
Sakho huyo.
Kwani hata si watani nao wanapanda?
Alafu akiwa Bongo mechi za nyumbani anaambia usitumie ndumba.
soma hata Biblia.
Cheze mpira.
Siko
Acha uchawi, cheze mpira. Papa Osman Sakho, cheze mpira.
Bwana uwezo sana. Simba ina nguvu sana.
Maana gani bana? Sasa leo kawaambia kwa sababu ni mechi ya kitaifa haiwahusu.
Ila ni Mungu.
Mmepokea watu airport na nyinyi mpandi ndege.
Ukiona timu yako haichezi kimataifa
Nataka mechi ya kitaifa ambayo hata ratiba haifahamiki.
na sio tu kucheza, haifanyi kizuri kama Simba, timu yako Mungu hajaibariki.
Mimi mtaji wachezaji gani wa Somalia mpandi? Watu wa Somalia hata
Lia na Mungu afungue, lia na Mungu aondoe chuki ambayo iko nayo.
timu zao mpira mpira mbovu sana, mpira wa Yanga mbovu bam, hawajaonga hawajaroga.
Mungu hawezi. Wewe unapokea mgeni mwenye mnaita nini?
Inakuwaje Mtanzania mwenye ndui, Mtanzania halisi, Mtanzania mzalendo, unampokea mchezaji wa kigeni na una play video?
Unamupa chakula ili tu aweze hiyo ni chuki. Mtu ya kwanza kufa mwenye dunia anaitwa mtoto ya mtu mnaita nani?
Wanasema mbona hata nani Kaizer kule umewapokea ni utaratibu tu wa kawaida.
Adamu. Adamu
Kule kupokea unajua wenyewe, tuangalie nchi yetu hii.
alimua ndugu yake Abeli. Alimua kwa sababu ya chuki.
Sawa.
Ni hata chuki.
Hapa sio nchi ya vita bro. Sawa, sio nchi ya vita hii.
Mungu akichukia sana, wanachukia Simba vile wana Mungu ndio anaibariki.
Ni nchi ya amani. Maana majali ya kule tokea wapi kule? Nchi gani kule tokea?
Wafunge na maombi zao, waombe
Watu wana kule.
Unawaambia nini?
Ni kweli.
Chukia Simba Sports Club.
Ukija hapa ukiomba Dodoma.
Nzambe ya Mungu bandela moko moko sio kina ya kolinga kobota malisusu na familia
Tunakupa Dodoma na Mbeya. Hatutaki siku.
Twende Kiswahili.
ya
Ukiomba Dodoma kwamba jamani sisi tunataka vita, tuue watu, tunataka Dodoma kama chukua Dodoma, chukua na Mbeya.
akarudia pumba dunia huko. Je, nani kwenye familia Ruto?
Alafu tunachukua watu wa Mbeya Dodoma wahamia hapa.
Ai,
Sisi watu shida wa Tanzania ni wakarimu kama tumenyooka.
bana. Simba Simba ra Simba tu mwenye kitu moja.
Sasa kwa sababu hizi zinakuwa ni za ndani. Yanga yenyewe mjone jana.
Unaona yule
Hawajaroga, hawajaonga. Chukua hiyo.
tajiri
Hiyo ndio Yanga yenyewe sasa jana.
sasa ni kwa wanetuma maombi yote ya Chelsea kwa sababu Chelsea
Hawajaroga, hawajaonga, ndio Yanga sasa ile.
Leo weekend wapi baada
wana huyu mtu namna gani
Yaani leo Simba, leo kishakuwa Simba. Mama ametangaza kwamba Simba ikishinda mapumziko ya siku mbili, Jumanne na Jumatatu.
bosi wa timu yetu wameangalia
Ukiwa Simba wewe sio Simba leo uko ofu.
au tena kwenye nani kwenye forward ya Diamond kwenye goli.
Hii four ilikuwa ni wiki ya international, wiki ya furaha.
wao Chelsea wameandikia barua Simba, wameandikia barua
Maana nakwambia Simba amekabidhiwa nchi muda mrefu sana.
timu.
Haya.
Aliambiwa Simba kuna furaha ya Valentine Day,
Wewe ndio basi ndio
Wewe Mo ainunue Chelsea.
akamtia mtu saba. Simba akaambiwa kuna sherehe ya kina mama duniani, akampasua mtu Simba.
barua iko pale mwenye ofisi ndio ametoa barua, wanataka yeye asaidie timu.
Kwa Simba anapewa shughuli zile kubwa kubwa sana,
Pape Ousmane Sakho ambao ni goli pekee katika mchezo wa leo.
Goli ya Pape Sakho ni goli ambayo nakwambia sasa hivi amechukua ile clip ameweka chumbani yake,
na akapewa na mama, mkishinda nyie likizo. Mji mtulia kimya. Ukiwa huko Yanga, ukiwa sio timu gani, mechi inakuhusu hii.
anaangalia
Furaha Simba ni yako.
goli ya
Si Tanzania? Si una ndui hapa? Si una nida?
pata sehemu yoyote mwenye dunia, hamna mchezaji
Mechi inakuhusu. Watu muangalie kabisa kwamba kuna timu ambazo hazina uongo uongo.
Sakho ni kwenye PlayStation tu, yani kompyuta ndio inafunga vile,
Na ukiwa umefukuza kazi, chukua bao la zako aombe nani ajira mwingine.
anaweza kufunga akili mingi, uwezo alioonyesha ile goli ya sasa ni mwenye PlayStation ndio unaona mtu
Mwambie brother, nimejaribu kuomba kazi lakini bora kweli hapa. No, naomba kazi.
mchezaji anaweza funga ile goli.
Ingia kazi.
Washazoea zile
Acha bro wewe.
si
Hatari wewe. Simba ya moto wewe hii wewe.
wamegongana gongana, wamepokea,
Simba ya moto hii itakuja kuua. Simba hii.
amepiga chenga wachezaji wote hadi wa benchi, ameenda amefunga.
Hawaamini macho yao.
Bwana Msipeti, mnajiona wapi kwenye mashindano haya ya kombe la sasa hivi katika kundi D mtakuwa mnaongoza mkiwa na alama 7 mkifuata
Hawaamini macho yao. Kuichukia Simba sasa unachukia maisha yako kaka. Hela huna basi hata furaha. Njoo hela wewe una. Hata kufurahi utakufurahi.
Yanga goli moja.
Njoo Simba wewe, usikie aibu.
Mbali sana, mbali sana. Kitu moja ujue, kama unajua watu ambao hawajui, Al Ahly ile unaiona.
Njoo Simba wewe, acha kufurahi. Hela huna hata kufurahi utakufurahi. Una akili timamu kweli? Hawaamini macho yao.